Sasa
Paul Makeup on the beat.
Masai, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio baba yeo. Ndio tajiri yangu.
Ninaomba uhakikishe yule shemeji yangu yule akianza akiongea naye, naomba nipate ushahidi, umpige picha na yule na Kaimuna.
Akiongea na mama na kale ka Maimuna.
Nipigie nipate ushahidi ili niweze kumfukuza nyumbani kwangu.
Anarimwa kabisa ni.
Na nimfukuza kabisa, sitaki nani, na nimekununulia simu hii hapa, utakayempigia picha nipate ushahidi.
Haina shida. Kwa hiyo anakuwa anamiliki mimi.
Na ukifanya vizuri nani vizuri nitakupandisha hata mshahara.
Sha.
Na yule mwanangu Zungu nataka nimpeleke chuo cha Mwanza.
Anapeleka chooni.
Kule chuo cha Mwanza, kule Mwanza kule. Ila kae kule kule Mwanza.
Anapeleka chooni au kuchu?
Chuoni, chuoni.
Acho kusoma.
Kusoma.
Ndio baba yeo, maana ananinyanyapaa mimi, ananyanyasa nyasa sana huyo mtoto nyeupe hiyo. Ananinyanyasa mimi sana.
Na huyo nampeleka shule huyo. Naomba sana kwanza yule anaishi kwangu, anakula bure, akitoka hapa anaenda kwa kaka yake mwanajeshi pale, anakaa hana makazi maalum.
Kwako anatangatanga tu.
Kila sehemu, lakini anataka mwanamke mtoto wa watu amharibie maisha tu.
Ile fukuza kabisa, ile ni mbwa kabisa, maana mimi mwenyewe ananitukana mimi, ananinyanyasa nyasa.
Nataka nimfukuze kabisa. Kwa hiyo nakuomba sana uhakikishe tumepata ushahidi kamili ili niweze kumuonyesha hata dada yake. Niweze kuamini.
Tajiri yangu mimi anakuelewa kabisa.
Sawa sawa sawa.
Mimi na anafanya hiyo kazi yako haraka iwezekanavyo.
Sawa sawa Masai.
Tena anaficha huko. Tajiri.
Inyokwe waula walamba alikagu. Kuno kibamba kuno kicheche kagu. Yamapembe wakule mwinambwira, yamapembe wakule mwinambwira. Kuno kibamba kuno kicheche kagu.